Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga, lakini kabla sijakuchambulia leo, nataka nikuchambulie jinsi gani kujua wanyama jinsi wanavyoishi ndani ya Tanzania yetu na jinsi tabia za wanyama zilivyo. Ukitaka kuzijua basi nifuatilie ili uweze kufahamu mengi kupitia mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuchambulia aina hawa ya wanyama boko, twiga pamoja na fisi na simba pamoja na pundamilia, basi naomba kwanza ungefanya jambo la kiungwana. Kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli yangu, ungeweza kusubscribe chaneli zangu ili uweze kuzipata vizuri pindi tunapotupia vitu vyetu, uweze kuvipata kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine. Mpenzi msikilizaji, Tanzania yetu sisi tuna wanyama wa kila aina wa design nyingi ambao wanaishi katika mbuga zetu za hapa Manyara pamoja na Serengeti na Ngorongoro pamoja na Mikumi. Lakini mpenzi msikilizaji, leo nataka nikwambie jambo moja. Wanyama kiukweli wanaishi maisha mazuri sana msituni, lakini pia wanyama hawa wanatunzwa vizuri kutokana na maadili ambayo tumejijengea sisi wa Tanzania, kuwapenda wanyama na kuishi nao vizuri kama tunavyoishi sisi binadamu. Mpenzi msikilizaji, utakapojaliwa kutembelea katika mbuga zetu utapata raha sana, kwa sababu utakutana na wanyama wa kila aina. Kuna boko ambao wanaishi kwenye maziwa, na pia kuna pundamilia ambao wanaishi misituni, na pia kuna tembo wakubwa ambao akipita hapo unaweza ukasema ni nyumba inatembea, kumbe ni mnyama mmoja ambaye anaitwa tembo. Na pia utakutana ana twiga ambaye ni warefu, lakini pia wanapatikana Tanzania hii hii. Mpenzi msikilizaji, katika chaneli yetu tunapenda kuwafundisha vitu mbalimbali. Ndani ya somo letu la leo tutakuelezea jinsi gani tabia za wanyama zilivyo. Leo nitamzungumzia mnyama mmoja ambaye anaitwa tembo, tabia zake na maajabu yake. Sasa.